Jacaranda, na nikaambia Sifuna hauna marafiki. Niliambia Sifuna, Nuru Okanga, Kidero Jasuba, Songa Songa, huyo Yesu Lawyer, nikamwambia na Oria Tibim na huyu mwanamke mwingine anatoka Kitengela.
Wametusumbua.
Hawa ni watu wana support Orengo na Babu Owino. Sifuna Waluya ametupa. Hakuna mahali Sifuna anatembea na Muluya. Tuambiane ukweli. Muluya mgani kutoka bunge la Embakasi chapter ameshachukuliwa hapo? Hakuna.
Pauline Njoroge.
Hakuna. Muluya mgani kutoka Jacaranda amechukuliwa? Hakuna. Sifuna mwenyewe ndo ameingiza kidole kwa acid. Na ndo kwa maana mimi ile kitu mimi nasema hivi. Sifuna amechukua Paul Njoroge, amechukua anajitanga Abizuena, amechukua Jenzibadi, hao ndo ameweka, ndo ameweka karibu.
Jenzibadi.
Na nimesikia Nuru Okanga akilia zaidi. Nuru, endelea kulia, lia na kujua wewe ni wa tamaa, lia kabisa. Nuru anasema ati wametengwa, ati hao wanatumiwa pesa kutoka diaspora, mara anatumia pikipiki, mara Bungoma walikuwa wamemnyima podium kuongea. Yeye alikuwa anapatiwa podium na Raila. Wacha niwaambie, niliwaambia Linda Mwananchi ni gari ya mtu. Hiyo ni gari ya mtu na ni gari ya Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta ameweka wasichana wake wangapi? Watatu. Ni kama vile landlord ataweka caretaker.
Correct.
Caretaker ni Sifuna. Sifuna ndo caretaker. Pauline Njoroge, Abizuena na nini Jenzibadi.
Jenzibadi.
Hao ni watoto wa Uhuru Kenyatta. Wanamonita nani? Wanamonita Sifuna.
Jenzibadi ana masaji baba.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Sifuna mwenyewe uliingia kwa MOU yenye itakukula mpaka ikumalize. Hawa watu wacha niwaambie, mimi nitazidi kusema ukweli. Nimeona sasa Nuru Okanga analia. Wanalia nini? Wanalia nini?
Na bado ijaanza
Ni nini mnalia na bado mjaanza, mtalia, mtalia.
umeingia box ya
Mumeingia box ya mtu wa mlima. Mtu wa mlima alitumia Raila 202 akamdamu. Tena ndio huyu ametumia tena Raila kupitia Uhuru Kenyatta akamdamu. Kwani nyinyi ni wakina nani? Mimi nawaambia hiyo naona hiyo Linda, hiyo Linda Mwananchi, na kuambia hiyo ni linda hewa na hiyo ni moto wa karatasi, inaenda kuisha, na hivyo ndio imeanza.
You are very wise. Linda hewa.
Si imeanzia Jacaranda, si imeanzia Jacaranda, si imeanzia Jacaranda, hivyo ndio inaenda kuisha. Ndio hii imeingia Embakasi chapter, tukiwa hapa na Achi, tukiwa hapa na dada yetu
Correct. Sakaja.
Sakaja,
Yes.
tukiwa hapa tukiwa ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, kuja hapa.
Yes.
Hawa ndio watu walinda mwananchi baba. Pale ni shida. Ndugu yangu, toka huko. Okanga anapiga nduru. Na unajua Okanga ni wanja. Ukiona mahali Okanga analia, ni kubaya. Ni mbaya. Toka huko. Toroka kama mwizi wa simu. Toka mbio. Huko hakuna kitu. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka kusema hivi. Nyinyi endeleeni kulia. Endeleeni kulia. Nimeona ndugu yangu Kidero anapiga nduru. Anasema ati Pauline Njoroge arudi Central. Nilisema online nilitukanwa. Wakati nilikuwa mtu wa kwanza kusema Sifuna ni mchoyo. Nilitukanwa, nikatukanwa. Nyinyi ambao mlinitukana, tukutane kwa comment, mniambie kunaenda wapi. Thank you. Maliza.
Era Junior, wewe umekuwa mgonjwa. Tafadhali, pressure ya nini unataka kujihangaisha tena? Utakuwa mgonjwa sasa, utakuwa kiwete. Usijaribu kusoma Embakasi South.
Kidogo tu. Ningependa uelezee hiyo ugonjwa wake. Please tu, yes.
Si ndio naelezea. Bado ndio nimeanza.
Tuelezee ugonjwa wake.
Ndio nimeanza. Ndio nimeanza.
Haya, tuelezee.
Unajua uko au kwa hapa ni mada ikipeanwa.
Ah, endelea. Tunataka kujua hiyo ugonjwa, tunataka utuambie.
Nataka kuambia Raila Junior. Huyo mwenye alikuwa device, uende kusome Embakasi South MP. Tafadhali atakuongezea ugonjwa wake itakuwa zaidi kwa sababu ulikuwa paralyzed. Sasa hii stress itaenda kukuua bure. Tafadhali heri ungejaribu kwingine hata Kibra kuliko kwenda kusoma kwa Wakamba. Tafadhali.
Speaker, let me interject kidogo. Umesema paralyzed. Hiyo ni mwili ya binadamu. Tuko hapa sisi wanadamu. Wewe kesho, wewe ukisema amekuwa paralyzed, wewe kesho ajali itakupata pale, wewe pia utakuwa paralyzed.
Si matusi, si ni ugonjwa.
Wacha tukue, tuheshimu watu na maumbile yao. Tuongee kama watu wakubwa. Ongea kama mzazi.
Sijamtukana.
Mimi sijamtukana.
Ongea kama alafu kitu ingine, mtu ako na haki ya kusimama kila mahali, katiba imekubalia. So kosoa, withdraw that one. Hiyo mambo ya paralyze.
Hiyo ni matunda ya
Ah, tuko hapa watu wakubwa bana.
Hiyo ni mbaya. Achana nayo.
Toa.
Sasa basi naongea.
Sana sana yenye inaniuma sana ni hii ya kina Nuru Okanga. Unajua sisi ni watu wa one term. Tuko hapa kila siku tukipea watu ujumbe maneno ya ODM, hakuna mtu mwenye amewahi fika hapa eti ametupea pesa ama nini. Naona serikali ya Ruto ndio inapeana pesa. Nataka kuambia Nuru Okanga, before Raila akufe, nilikuwa nasikia Nuru Okanga hapa. Nuru Okanga wamekaa na Raila for long time, hajasaidika bado. Haya, kuna siku Nuru Okanga alipewa sijui 800,000, hajasaidika bado. Kuna zingine nyuma pia alikuja akaongezwa. Je, nauliza Nuru Okanga, Sifuna saa hii unaona tunawachangia hawana pesa, mnataka nyinyi tuwachangie tuwapee nini? Na saa hii kitu ya muhimu Nuru Okanga ni hii. Tuombe hawa jamaa tuwashike mkono, watengeneze serikali. Wakitengeneza serikali ndio tuwaone. Sasa mnataka tuwachangie, tuwapee gari, muwe mnatembea na gari, na sisi tuko hapa tunapweka pweka. Sisi tunapweka hapa, hakuna kitu tunapewa. Mr. Speaker, nataka kuambia kina Nuru Okanga, hiyo mchezo yenye wako nayo waende kwa two term ndio pesa siko. Sisi watu wa one term hatuna pesa, ndio tunataka tuende kuunda serikali sasa. Kitu kingine ya pili, hii yenye mnasema si maneno ya 2060 Ruto amesema nini? Unajua hata Uhuru wakati aliingia kwa nini alikuwa anatuambia vision ya 2030. Sasa nauliza Mheshimiwa Ruto, hata hatujui kama tutafika 2030, 2060. Wao wameanza kupanga maneno ingine hata ieleweki nini. Hata hii 2027 haujajua kama unaingia, eh? Mr. President. Sisi watu wa one time tumejipanga. Wewe jipange mapema. Kama ni Sugoi Sugoi, wewe saa hii anza kupanga vitu yako. Sisi watu wa one time tumejipanga mpaka dakika ya mwisho tutang'ang'ana tuone kama umeenda home. Ubarikiwe.
Jamii ya Mluhya jiji la Nairobi. Nataka nianze na hii mada. Unajua sometimes mtu akisema kitu wanga na
Kwa maana nakumbuka wakati mmoja akiwa kule Mombasa alinyang'anyanga Sifuna mic akamdharau. Sasa wakati alikuwa anafikiria kwenda Linda Mwananchi na Linda Mwananchi Sifuna ndiye anaongoza, alikuwa anafikiria nini? Hata yeye pia amepoteza. Hapa mahali ameenda kwa wife wa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka sijui kama Mombasa, ndio kule Mombasa Wakamba wako wengi, lakini ile kitu iko najua Aisha Jumwa Mombasa bado hawezi toka. Kilifi hawezi pata kura. Akae angoje, sababu hata yeye kwanza alisema hajasoma. Kama hajasoma ataongoza aje wananchi? Si ataenda kufanya mahesabu aingiwe kila siku aanze kuongea kama soma. Walimnyang'anya kama niko mlevi. Kwa hivyo ile kitu iko, yeye akae tu pale kando aangalie mpira ikichezwa. Yeye tu akuwe spectator hapa kando. Sababu yeye mwenyewe amechanganyikiwa. Si alikuwa anaunga Ruto mkono akampea waziri, akashindwa. Akafutwa kazi. Sasa anataka nini ingine? Si akae huko kando. Aje hata kuenda Wiper. Wiper itamsaidia. Haya, wacha niingie kwa hii ya kijana ya Raila. Raila Junior. Ati anasimama Embakasi South. Hakula hawezi toboa. Kule ni kwa Mawathe. Kule kuna kwa Mawathe kule. Hawezi toboa. Kule ni Wiper ndio huwa inachukua. Sababu pale Wakamba ni wengi na Wakisii. Hao ndio na Wakikuyu. Hata Wakikuyu sio wengi vile. Huko akienda huko ndio anaweza enda ng'ang'ane, lakini sioni anaweza kuwa namba 2, labda next. Labda Mawathe akuwa yuko ama mtu mwingine wa Wiper yuko. Anaweza chukua. Ile kitu iko, yeye aende tu akampeni aone kama anaweza jaribu. Kule hawezi. Hata kama zikae huko huko hawezi. Kule kuna wenyewe. Haya, tuende kwa hii mada ingine ya hii Vision 2030. Unajua huyu jamaa aliangalia akaona anaondoka. Ndio maana alini hiki kitu. Ndio maana alianza kusema hii Vision 2060. Sababu anajua hatakuwa Vision 2030. Hatakuwa kwa uongozi. Hata Kibaki alisema kwa maana alijua hata yeye atakuwa. Si unaona hayuko. Kwa hivyo yeye alitangaza ile kitu anajua itaenda kunini na mtu mwingine.
Sasa hii anaenda ako na wasiwasi mingi sana huyu jamaa. Ameleta mambo mingi ya kuchanganya. Sasa hii wanasema ukisema one term unaenda ndani. Anasema hivi. Yule alisema ni Kipchumba, yule amesimamia wasiti sijui ndani security. Yeye mwenyewe tuna mambo yake ati magoti anasema ati ukisema one term unawekwa ndani. Kwani yeye ni nani? Hapo kulikuwa na watu wengi. Kulikuwa na Kaiseri. Ako wapi? Chai. Yeye nini anajita akiambia wananchi? Yeye akajue ni kijana. Ni Kaiseri alikuwa mzee, kuna Saitoti alikuwa mzee na wako na ujinga kama hiyo. Lakini yeye kama mtu wa Injili anaongea vitu vingine hata isaidii. Kila mtu ako na decision yake. Kwa maana hii slogan ya Ruto alikujanga nayo ya nini? Hii alikujanga nayo ya nini? Hustler. Kwani nani alisema ati ukisema hustler uwekwe ndani? Nani alisema? Hakuna mtu alisema. Kwa hivyo ukisema one term uko right, ni kila mtu ako na right yake ya kuongea. Wewe ukisema two term sawa, ukisema one term sawa. Juzi tumekuwa tukipigania mtu akionekana ati amechora tattoo asiuawe ati ya Ruto, ama akisema two term asiuawe. Sasa tena huyu naye anataka kurudisha kwa ujinga. Kwa maana saa hii kila mtu ako na right yake ya kusema two term, one term. Uko na right. Siasa ni karata. Unacheza pande pande. Wewe mwenyewe ndio unajua mahali utapiga kura. Unajua wengi hapa wanasemaga two term, lakini najua piga tu kwa one term. Wako. Msitudanganye hapa. Hawajua. Wako wengi hapa. Nimemaliza. Tuendelee.
Sana wa Spika, asante sana wana Spika, wanabunge wote. Mimi na naingia tu kwa mada direct. Nikaanza na hii mada ya hiyo Vision 2020. Tunasikia hapa Ruto anasema tu Vision 2020 sababu hiyo ni kitu ilikuwa sasa kitambo kitambo, hiyo ni kitu ilikuwa imepanga kitambo. Hata yeye mwenyewe yeye amepanga pema kichwa, hata ni kama sijui kama ataanzisha, kwa sababu hata yeye mwenyewe kulingana na mpangilio ako nayo, sioni kama atakuja, sababu itakuwa itachukuliwa nyingine, yeye itakuwa imeisha. Haya, kwa mada nyingine ya unasikia huyu ni Junior. Na nataka ambia huyu Junior, mambo na siasa huwezi. Hata hii kitu ya MP na sasa huwezi, sababu kitu cha kwanza lazima ukuwe na ground. Kitu cha kwanza nataka ambia Raila Junior, kitu cha kwanza hana ground. Namba pili ana yani ana ile mjana watu wengi sana, na pia nafanya kampeni. Nataka kuambia Raila Junior, kitu cha kwanza ukitaka kama unataka kusimama MP sasa hapa Embakasi, lazima kuwa na ground, na lazima kuwa na watu, na lazima pia kuwa na pesa. Kuna vile hizo ya mambo na MP utaweza. Haya mambo na Esa Junior, Esa Junior, nasikia hapa Esa Junior juzi juzi yeye mwenyewe alikuwa anasema na UDA ataenda kujiunga na nina wananchi. Tena ndio tena amesikia ameruka ataanza kule kidogo. Nataka kuambia Esa Junior, Esa Junior, hii mambo na MP hawezi. Wewe mambo na mama gavana kule Kilifi hawezi. Wewe mambo yako imeisha, wewe enda nyumbani, utulie nyumbani. Kwa sababu hiyo hutaweza. Asante sana kwa spika kwa kunipatia nafasi, asante sana.
Sawa, asante.